Katika mahojiano ya hivi jana na Inooro TV, Sabina Chege, mbunge mteule wa Jubilee, alifunguka kuhusu fursa kubwa ambayo ilimpasa kudidimia kwa ajili ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Kulingana na Chege, Kenya Kwanza ilimpa ofa ya kuwa naibu gavana wa Sakaja kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Hata hivyo, alikataa ofa hiyo kutokana na ahadi na maagizo kutoka kwa Uhuru na Azimio. Kufichuliwa kwa Chege kunazua maswali kuhusu hali ya chama cha Jubilee na uhusiano wake na chama cha ODM. Anashangaa ikiwa chama cha Jubilee tayari kimeshikiliwa na ODM kwa sababu ya kutokuwepo kwa Uhuru Kenyatta katika kukiongoza chama, licha ya wanachama kutaka aingilie kati masuala ya chama. Uamuzi wa Chege kukataa ofa ya naibu gavana ulikuwa ushahidi wa uaminifu wake kwa Uhuru na Azimio, na pengine alijua watashinda. Hata hivyo, pia anamkumbusha Rais Uhuru kwamba viongozi wengi wa Mlima Kenya walishindwa katika uchaguzi huo si kwa sababu hawakutakiwa na wananchi, bali kwa sababu ya uhusiano wao na Uhuru na Raila. Maoni ya Chege yanaangazia changamoto zinazokumba chama cha Jubilee na hitaji la kuwa na uongozi thabiti wa kukiongoza chama hicho mbele. Anakiri kwamba kuna haja ya mabadiliko katika uongozi wa chama na kwamba chama kinatakiwa kutanguliza maslahi ya wanachama badala ya maslahi binafsi. Zaidi ya hayo, maoni ya Chege yanaangazia umuhimu wa uaminifu katika siasa na jinsi unavyoweza kuathiri maisha ya mtu kikazi. Nikirejelea chapisho mtandaoni limeweza kuandikwa hivi: She added, "Personally, I had been approached with an offer by the Kenya Kwanza Alliance to be Nairobi gubernatorial seat running mate, but I turned it down for your sake." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako kuhusu taarifa hiyo ni ipi? Na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako.